Kabisa, karibuni sana. Mmechoka?
Bado.
Hamjachoka bado?
Hatujaimba.
Eh?
Hatujaimba.
Karibuni sana. Naomba utumie kipaza sauti.
Hii najaribu kutumia hii.
Tumia tu. Iko sawa. Wewe zungumza.
Oh.
Tumia tafadhali.
Asante.
Sasa tumia.
Asante, asante. Nimeona kama sisikia hapa.
Jitambulishe. Jitambulishe kwa mic.
Hello.
Jitambulishe.
Okay, Kamran Masai. Ele na kaunti ya Narok aing'ua.
Kwa Kiswahili unaitwa nani?
Okay. Kamran Masai, mtoto wa mama. Natoka kaunti ya Narok. Okay, huko ndio kwetu, huko ndio tunafanya kazi ya wimbo. Muziki nimekaa kwa muda mrefu sana.
Nimesikia mziki umekuwa ukiimba na wewe pia unaimba. Ni wewe ndio umeimba wimbo huo ama ni nyimbo ambazo ni za waimbaji ambazo nyinyi mnazitumia?
Hizo mawimbo ni zangu na ninashukuru Mungu sana venye amenipa hiyo talanta.
Okay. Na siku hizi kwamba mmetoka kuimba kutumia sauti, sasa hivi mnatumia instrumentals pia vile vile. Nini ambacho kiliweza kuchangia? Maana kitambo ulikuwa ukisikia Wamasai tunangoja tu kusikia kuham tu. Imekuwaje kwa hivi sasa hivi mnatumia? Naam.
Kila kitu inaenda ikibadilika. Hata sio masi tumebadilika, tukaanza kutumia hiyo instrument hizo ma studio tunaenda kurekod.
Mmekuwa katika hii tasnia kwa muda gani?
Nilianza industry 2012.
2012 ukiwa na hawa peke yao ama we?
Nikiwa peke yangu.
Hawa ni dancers wako?
Hawa ni wadancers, but wasanii wenzangu bado ako.
Okay.
Wewe ni msanii, wewe ni msanii. Bado wewe ni MC bado. Wewe ni msanii na ni MC, wewe ni mwimbaji bado. But ako brand yangu sasa tunafanya kazi moja, lakini bado anataka kufanya kazi yao bado.
Tumia mic tafadhali.
Yeah.
Oh, kwa kifupi ni kwamba nyinyi mnatumbuiza sana kwa functions tu.
Function harusi, kaunti zetu akiwa ma function ya hizi kubwa kubwa magavana tunafanyanga hizo zote.
Eish. Karibu sana.
Asante.
Na je, umepata changamoto yoyote kwa wewe kujumuisha kina dada katika kikundi chako?
Lazima ipate changamoto juu ukiwa peke yako ukibeba watu wote sio ni mzigo kubwa sana. Hata sasa venye nimekuja Citizen sijaona mwenye amenisaidia. Gharama ni yangu kila kitu.
Okay. Na kuna wale ambao wanaangalia wanasema kwamba hao wanawake hawastahili kufanya mambo kama haya.
Na nashukuru.
Je, umepata changamoto za aina hiyo?
Nilipata hivyo.
Jamii.
Wengi wanasema siku hizi Kamran Masai au masiankiki yote ni yake. Hii inachunga sana juu mimi najua hii nimetumia kwa muda.
Oh,
Sasa hata hakuna shida.
Wanasema nini?
Wanasema siku hizi Kamran Masai yote ni masiankiki yake.
Maasai chick.
Mawaifu yani ameoa yote.
For real?
Sijui kama nimeoa mpaka Warani. Juu niko na mpaka Warani, sijui kama nimeoa yote.
Warani ni watu wa aina gani?
Warani hawa ni Mrans.
Moran.
Hawa yote.
Kwa mtu ambaye hajui Morani kina nani, umweleze kijana wa aina gani?
Mtu mwenye ajui. Kitambo sana tukiwa Masaini tunachukulia hawa ikiwa serikali kubwa sana. Hakuna kitu anapita hawa wanaume. Wala saizi.
Si ile dhana kwamba ukiitwa Morani wewe mpaka umeua simba.
Hii watu ni hawa usione hivyo. Ukiona tu hiyo macho ni Wamasai sasa original.
Si watao.
Ya. Hata ukiona fenya anapeleka tu hiyo shingo hivi kidogo, si unaona hii watu si mchezo.
Sio ya kawaida.
Hawa watu ni wamefanya training sana. Tumekaa sana na amefanya juu hakuna mwenye, wote wameenda Warani.
Okay.
Wote wameenda Warani na bado wamesoma.
Okay. Naam, tofauti ya nywele zao ambazo wameweza kuweka na wewe, tofauti ni gani?
Tofauti iko tofauti kubwa sana. Itasakuwa hawa yote ni mimi ndio nabeba wote. Nywele mimi ndio naunda hizo nywele zote na bado naunda hizi zangu. So different.
Na upande wa tamaduni, nywele zako zinamaanisha nini ukitofauti?
Kama nywele zangu ina tofauti na hawa. Nywele zangu inaitwa hii kwa Kimasai Oldanyat Kinyo dreadlocks.
Dreadlocks.
Sasa in dreadlocks. Sasa hili nilikuwa nimefungua zile, nimechona, halafu yangu nafungua tu na niweke serika ile rangi. Hiyo ndio different.
Aha. Okay.
Nikifunguanisha.
Aha, na mbona tamaduni yenu kwamba mnapenda nywele sana?
Tunapenda nywele sana juu historia yake ni kitu moja.
Historia yake ni gani? Aha.
Kitambo sana tukienda tuseme boma sasa mimi nilikuwa Mrans.
Naam.
Sisi mimi nikienda nikipata kamrembo tu kamdogo hivi. Nikiwa Warriors nitakuwa nimetosheka juu. Nikiingia tu unaona mkuki ikigongeshwa chini. Naingia kwa mlango. Warani hata yarudi kwenda kuleta hiyo mkuki ni wasichana ndio wanaleta.
Okay.
Wasichana wetu ndio wanaleta hizo.
Okay, utumie mic. Haya. Nikiangalia hapa tuseme tofauti ya wadada hawa wawili. Kuna tofauti kubwa. Kuna mmoja amevaa mapambo kwa uso na huyu hajavaa mapambo kwa uso. Inamaanisha nini?
Inamaanisha kitu moja. Huyu mrembo huyu akiwa Masaini huyu, saisi kwa hii. Tuko na venye nimetaja Engishile na Ripa kwa wimbo fulani. Naitwa Bernard Ripa EMC.
Inakuwa surprise kupea kuchonea kama warriors kama huyu. Ndio sisi hii. Huyu ndiye amenichonea hii. Ni ndiye amenichonea hii. Si ati biashara ya kitambo siku hizi kuona warembo anasema uniletee mimi pesa. Ukiwa huyu ndiye amekupatia mkuki. Anakutafutia kitu kama hii ngirina hii. Anakuchonea hii. Hiyo ndio kwetu, hakuna mambo ya pesa.
Sijaelewa, yani ndio mahari ama ndio nini?
Si mahari.
Ndio mimi nauliza tofauti ya huyu na huyu.
Ndio nimetofautisha. Unaona huyu sisi venye amefaa hii.
Huyu labda ni bibi harusi tu mimi.
Hii si bibi harusi. Hiyo ni kung'ara tu.
Oh, ni mapambo tu kama Aha.
Kung'ara.
Aha. Na nimeangalia miguu pia. Kuna tofauti kubwa sana.
Warembo.
Wanaume sana sana.
Wanaume.
Kuna vile mmevaa vikuku vya miguu, wengine hawajavaa, inamaanisha ni kuna maana yoyote ama ni urembo tu pia vile vile?
Nimependwa sana, niko na mrembo yangu mmoja na ananifurahishanga sana. Akiniona tu hivi anasema leo unaenda na hii design. Ananichonea vizuri sana. Alafu nikienda tu lazima nimekuja hapa nikasema lazima tu mwenye Citizen mrembo mweupe lazima aone hizo vitu. Sidano uzuri sana. Si umeona tayari? Umeona tayari.
Aya, sasa sawa. Na hizi mkuki ambazo mmeshika.
Unaona hii mkuki? Unaona mkuki? Hii mkuki hakuna mrana na sanda. Orias hakuna mrana unasapata akiwa tiana mkuki. Kwa kilugha yetu hatujui swali hata kwenda bila kisu. Hata kutoka nje peke yake utasakuwa na rungu kama hii, but utasatoka tu ukiwa utoke tu nje kidogo ukiwa na kisu yako tu, uende uangalie ng'ombe zako na urudi ukiwa na sheria yetu ifai uende bila kisu ama mkuki ni Warriors.
Lakini
Culture yetu. Culture yetu hii.
Ukiwa nyumbani.
Nikiwa nyumbani lazima nipeleke mkuki kama hii. Nikipeleka ng'ombe zangu kwenda iende malishoni lazima niwe na hii ya kuchunga. Hatunaga bank. Ng'ombe ndio bank.
Bank. Ng'ombe ndio bank. Kuna ile story tunaambiwaga ukiona nyumba ya Masai ama Moran imekitwa mkuki, inamaanisha nini? Kwa mtazamo?
Mkuki saizi tuseme na si matuzi.
Ama ni mambo ya urongo tu?
Kuna.
Hata ni
Nikiekelea huyu mkuki kwa nyumba yake na mzee wake ako. Hai, atatoka leo, atatoka siku hiyo, mimi nilale hiyo boma. Hiyo ni lazima.
Sijaelewa.
Unaona saizi? Tuseme saizi mzee wako.
Tuko kwa boma na mzee wangu.
Okay, mzee wako. Ndika yangu na ndika yangu. Nikiekelea tu mkuki akuja akute mkuki iko. Anaenda kutafuta mahali ya kulala.
Oh, unamwambia atoke?
Si hiyo mkuki ndiye ameambia yeye.
Ni kweli? Hata kama si bibi yako?
Na kwanga Si bibi yangu.
Na nyinyi mnakubali?
Sheria.
Acha niongee na msichana. Kuna mtu ana mic nyingine? Tuongee na msichana kidogo. Msichana gani anaweza kuongea? Tuongee. Wote wanataka huyo aongee. Wewe ongea. Ukiwekewa mkuki hata utakubali kwamba bwanako atoke mtu mwingine aingie, labda ukitumia kipaza sauti.
Naweza kubali juu ni tamaduni.
Kabisa.
Ni hivyo.
Na mpaka leo bado mna hiyo Ilisha.
Ilishanga kitambo. Hata si hatujakuta.
Oh, ai, oh, nimeshangaa kwamba umekubali wakati huu.
Imeisha.
Sawa sawa. Na jambo gani labda ungependa kuambia watazamaji wenye wangependa kutumbuizwa na kundi chenyu wakiwa huko nyumbani?
Napenda sana kuambia kitu moja. Kitu number 1. Sisi wa Masai, ikiwa kamera Masai ndiye yako Citizen saizi. Kitu number 1 kwangu. Kitambo sana nikianza kuimba, ima ngoma iko inatakiwa.
Kabisa.
Traditional. Kuja kuimba kwa kaunti yetu ya Narok, kwa Masai kuanzia Kajiado, maana tu Masai iko difference Samburu na Masai.
Okay.
Tuseme ma iwe imeshikanisha Samburu na Masai.
Masai.
Lakini Kimasai, Omasai, mimi ndio nimeanza kuimba hizo ngoma sana traditional. Na hata kuwa nataka kabisa hata ningeenda kwa sherehe kwenda kuimba shida. Semekana toa hiyo wimbo juu ni ya dunia.
Okay.
But sasa amekuja kukubali.
Wamekumbatia.
Juu sasa ashakubali, ashanikuja kunikubali, nimeanza kuona matunda juu niko na wenzangu wadogo wadogo. Ameanza kuimba imba.
Naona mpiga picha wangu ameenda kabisa kwenye miguu yako. Hii alama ambayo umechora chora inaashiria nini?
Unaona rangi?
Umechora mpaka kwa tumbo.
Unaona rangi sasa venye mimi hiyo ni saa sirka. Inaitwa sirka.
Sirka.
Rangi. Hii ereko kwa Kimasai. Nili tangu wewe mdogo nilipata tu hii kitu ikiwa tuna wazazi wanakula tu hiyo kitu. Hata sisi hatujawacha. Tukarudia siku kula tu hivyo.
So ni kama urembo tu.
Urembo.
Okay. Kwa haraka haraka hizi ngoma mbili ambazo mmeweza kuzicheza zilikuwa zinamaanisha nini?
Hizo iko ngoma ya love na iko ngoma ya ng'ombe.
Ile ya mbele.
Nimeona umeita moja ukamuita maisha ama nilikuwa nimesikia mambo
Iko mbili alafu hapo na iko moja ya ng'ombe.
Lakini love yenu mimi naona wanaume wako kando, wanawake wako kando. Hakuna kitu inanionyesha kwamba huyu kuna venye anamwambia kitu fulani.
Iko kitu kama hiyo kabisa. Wako na love. Wanapenda vizuri. Tunashikana vizuri sana.
Kabisa. Basi tuache kwa hiyo nyimbo tuweze kuona pia mkipendana.
Aweke sita hii sidai.
Sita hiyo sidai.
Aweke sita hii sidai na yandi yanda na yandi yanda.
Aha.
Aweke uone sasa love yenye inakuanga. Hiyo ni ya love.
Nadhani mwelekezi wangu ameweza kusikia. Tuweke sita hiyo?
Na yandi yanda na yandi yanda.
Landania.
Na yandi yanda.
Tuweke. Mtazamaji, hadi kufikia hapa nasema shukran sana. Tutaachana hawa wageni wetu siku hii ya leo. Naamini kwamba mtatutumbuiza vilivyo. Na kwa wale ambao wanakutafuta wanaweza kupata wapi?
YouTube yangu ni Kamran Masai. TikTok. Ndapea contacts. Sasa ili tukienda kumalizia sindapea contacts.
Sema kabisa mkicheza ndo tunaenda.
Saa hizi niko na ngoma nimerelease leo kwa Citizen. Inaitwa Olongwesi. Olongwesi Remix.
Ndio hiyo tutacheza sasa hivi.
Ika hapo sasa hizi na iko YouTube. Naomba Citizen asukume kidogo apush hiyo ngoma. Venye nimekuja hapa na sikisa zangu. Nianze niregister mahali nimekuja kwa Citizen.
Tutapush sasa hii kwa sema kwa kali ni kali.
Asante. Nitakuwa nimeshukuru sana. Nitakuwa nimeshukuru sana.
Okay,
alafu namba yangu ni 0726 06 22 21.
kwa haraka haraka
0726 06 22 21.
Aya, kabla tuondoke kwa haraka haraka, nitakuwa kidogo wasichana tu waseme majina yao kwa haraka haraka, wasichana pekee. Haraka haraka tu.
Kwa majina naitwa Maria Nasieku ama Esitayoi.
Aya, peane.
Kwa majina ni Evelyn Soipei.
Okay, Soipei, karibu.
Kwa majina naitwa Endidai Music.
Music. Ndio jina yako kabisa? Kabisa.
I'm Naitobir. I'm also an artist na nimetoka Narok. I'm the first female MC.
Okay, karibu. Kwa haraka haraka wasichana tu kwa siku ya leo manake muda kidogo.
Koroi from Melili, Mau.
Oh, okay.
Kwa majina ni Rose Mamayo kutoka Mau, Narok North.
Aya, asante sana kwa wanaume, mimi mwenyewe nitachukua majina yao na namba zao, si ndio? Aya, karibu.
Okay.